Pacome Zouzoua, Zidane wa Abidjan, Zidane wa Ivory Coast, tayari ni mchezaji bora wa klabu ya Yanga kwa mwezi huu uliopita Novemba, akiwa ametanguliwa na Aziz Ki mara ya kwanza, mwezi uliofuata ni yeye. Performance yake sasa kwenye club level, acha mashindano ya kimataifa, kwa ujumla wake alistahili kuchukua tuzo?
Alistahili kwa sababu kutokana na kazi anayoifanya amekuwa ni mchezaji muhimu kwenye klabu ya Yanga. Amekuwa ni mtu ambaye anaweza kugeuza maswali magumu kuweza kuwa maswali rahisi. Angalia mechi ya Simba na Yanga, yale magoli matano, manake magoli matatu yote ni yeye ndo aliweza kuiamua iweze kupatikana. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndo aliweza kutoa ufunguo. Ujue mpira wa miguu ni mchezo wa kwenye space, unaangalia nafasi, lakini pia mchezaji mmoja anaweza akaenda kutoa majibu ya maswali matatu na kuweza kurahisisha movement. Angalia goli la tatu, angalia goli la nne, angalia goli la tano. Kwa hiyo amekuwa ni mtu muhimu, lakini kubwa zaidi ni ule uwezo wake wa kuweza kuriski na kuweza kutoka maeneo ambayo yanakuwa hatarishi na kufanya timu yake ipate nafasi ya kuweza kusogea, lakini uwezo wake wa kuassist na kufunga na kutuliza pressure ya timu ndio imemfanya aweze kuwa pale alipo. Acha mechi ya Ahly ambacho alikuwa anakifanya kiwanjani, utakuwa ni shahidi, haina goli alilolifunga, lakini magoli ambayo amekuwa akiyafunga toka katika ligi imeanza, na bado alikuwa hana utimamu wa 100%, na mpaka tunavyozungumza, kwa mujibu ya watu wa karibu wanazungumza kwamba bado hajafikia kiwango chake ambacho alikuwa nacho wakati anakuja Tanzania. Kwa hiyo bado yupo kama kwenye 70% 80%. Mchezaji wa ligi ya ndani kama yeye kutoka bara, kutoka Afrika kwenye ligi ya Ivory Coast, nchi ya Ivory Coast, kiwanjani kuwa na jukwaa lake na kuwa na mashabiki wake bila kujali timu, huyo sio mchezaji wa kawaida. Ivory Coast ambayo limetoa wakina Yaya Toure, wakina Kolo Toure, lakini yeye ni miongoni mwa mastaa wakubwa wa ndani, na katika uwanja wake kwenye mechi ya ASEC alikuwa ana jukwaa lake ambalo watu wanakaa kwa ajili ya kumwangalia yeye le professor. Kwa hiyo ni mchezaji mkubwa ambaye amekuja Yanga na ndio kama ni silaha ya Yanga katika msimu, na kama kuna mtu ambaye anaweza akawafanya Yanga waweze kusogea mbele na kufikia hiyo hatua ya robo finali, naamini yeye akiwa sawa kwenye siku ya mechi, hata katika mechi ya leo hii anaweza kwenda kuamua kuwafanya Yanga waweze kusogea hatua moja kutokana na kile ambacho amekuwa anakionyesha.
Kuna kosa watu wanavyomlinganisha na Chama, yani wakiwa wanaweka na Chama, yani sio kosa au unafikiri sio sawa?
Sio sawa kutokana na aina ya uchezaji. Yaani uchezaji wake na uchezaji wa Chama ni vitu viwili tofauti. Chama ana matumizi ya nguvu, Chama anatumia akili. Chama anataka space kuweza kucheza, anataka space. Lakini ukimwangalia Pacome anatumia akili, ana nguvu na anaweza kupita maeneo yoyote. Kwa kama ukisema uanze kuangalia factors na vigezo vya kiuchezaji, Pacome anamzidi Chama. Sio, unisikia, umeelewa?
Nimesikia sijaelewa.
Umeelewa?
Kuna kusikia mtu na kumwelewa mtu. Na mimi nieleweshe.
Chama anatumia akili na anahitaji space ili aweze kucheza. Chama utamtumia vizuri timu ikiwa imeweza kudominate game na kushambulia na timu pinzani imeamua kukaa nyuma kusubiria counter attack. Lakini Chama huwezi kumuona kwenye mechi ambazo za kupishana. Chama hawezi kukusaidia timu ikiwa nyuma, kwa maana kwamba timu sasa inashambuliwa na yeye aje kusaidia, hawezi kukusaidia. Kwa hiyo Pacome yeye anaweza kufanya majukumu yote. Unaweza ukaona distance anayokimbia kiwanjani ni kubwa kuliko ya Chama, lakini anaweza kucheza kwenye eneo la wazi, lakini pia anaweza kucheza kwenye eneo ambalo lipo congested, yani eneo ambalo lina watu wengi, anaweza kucheza, lakini ana maarifa vyema kubwa na skills kubwa na uwezo wa kufunga pia. Kwa hiyo ukiangalia ni madaraja mawili tofauti. Na mimi binafsi ukiniambia, tokea mimi nimeanza kufuatilia ligi hii ya toka ipo kwenye inaonyesha na Azam Media na kuwa hivi miaka 10 iliyopita au 15, binafsi sijaona mchezaji ambaye amekuja Tanzania mwenye kiwango cha juu kama Pacome Zouzoua, hajawahi kuonekana. Ni yeye ndio kwa mara ya kwanza kuja Tanzania katika klabu ya Yanga, hajawahi kutokea mchezaji kama huyo.
Kwa timu yako wewe Chama na Pacome unaondoka nani?
Itategemea na majukumu ambayo anakwenda kuwapa.
Wewe ndo kocha, yani wewe timu yako
Nataka inategemea na majukumu. Siwezi kumvunjia heshima Chama, ni mchezaji mkubwa, kafanya makubwa na akili yake ni kubwa sana sana. Yaani kwa maana ile IQ yake kiwanjani ni kubwa sana.
ni best.
Lakini inategemeana kama kwenye soka la kisasa ambalo tunaamini kwenye mechi ambayo inakuhitaji wewe uende kushindana. Maana kuna mechi wewe unakwenda kushinda na kuna mechi unakwenda kushindana. Kwenye mechi za kwenda kushindana siwezi kumchukua Chama, nitamchukua Pacome. Lakini kwenye mechi za kushinda na nataka burudani, always Chama atakuwa pale amekaa afanye kitu chake.
Mpaka hapo jamvi la mazungumzo yangu nimemaliza kabisa na Dominic Salamba. Sidhani kama ulinipa swali nimeacha kuliuliza hapa, lakini kwa sekunde 30 tu Naomba uzungumze na wana Manyara ambao kwa sasa kama taifa tunapitia wakati mgumu, vitambaa kwenye mikono na bendera nusu mlingoti. Tunajua tunapitia wakati gani kwa sasa. Hebu zungumza chochote kwa Watanzania, hasa hasa wale wana Manyara na wana Hanang.
Kwanza nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kile ambacho amekionyesha. Yeye ndio nahodha wetu, kiongozi wetu mkuu, kwa yale madhila ambayo yameweza kutokea kwa wenzetu, ndugu zetu, rafiki zetu, familia zetu ambazo ziko kule, lakini bado kama ni rais ameweza kuonyesha mstari wa mbele kwa kuweza kuwakimbilia na kuwashika mkono. Sisi wengine tutaishia tu kusikitika, tutaishia tu kuombea wale wafiwa, lakini kuna mahitaji ambayo wanahitaji ili kuweza kutibiwa, kupata chakula, maradhi na vitu vingine. Lakini Mheshimiwa Rais kutumia wizara mbalimbali, wa mawaziri wameweza kukimbilia, vyombo vya ulinzi na usalama vimefika pale na kuweza at least kuweza kutoa faraja. Lakini kingine kwa wakazi wa Manyara niwaambie tu kwamba kikubwa ni kumshukuru Mungu kwa sababu yeye ndio mpanga wa kila kitu na kila kitu ambacho Mungu anakifanya kina sababu. Inawezekana leo usiweze kujua, lakini kuna siku unaweza kujua. Kwa hiyo kwa wale ndugu zetu ambao wamepata na majanga ya kupotolewa na ndugu, jamaa, marafiki, familia zao, Mungu aweze kuwapatia tu ule ufariji, aweze kuwapa roho ya ustamilivu kipindi hiki. Lakini na wale ambao wamepata majeraha, basi Mwenyezi Mungu aweze kuwajalia heri na kuweza kupona kwa haraka. Na wale ndugu zetu ambao wametwaliwa, tunaamini kwamba hiyo ni safari ya kila mwanadamu. Inategemeana tu, wewe utakwenda kwa maji, mwingine atakwenda kwa moto na vitu vingine. Wamekwenda na hesabu yao imekamilika, na kila mmoja atakwenda kuhesabu au kujibu kutokana na kile ambacho yeye alikuwa amekifanya na kuhesabu za Mungu. Sisi kama wanadamu ambao tuko huku hatujafika huko ambako tunakoelekea, tunazidi kuombea heri na neema, na ikiwezekana kama kuna uwezekano wa kuweza kupunguziwa mzigo wa adhabu, basi Mwenyezi Mungu kwa rehema zake yeye mwenyewe aweze kuwapunguzia. Lakini kama Tanzania tuendelee kushikana, tuendelee kuwasupport wenzetu, na kama kuna uwezekano wa kufanya chochote kuweza kuchangia na kusaidia ndugu, basi huu ndio wakati, kwa sababu wakati mwema kuweza kumjali rafiki na ndugu ni wakati wa matatizo na sio wakati wa furaha. Mungu bariki Tanzania, Mungu bariki Manyara, jina la Bwana aweze kuhimidiwa.
Amen. Asante sana.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine miradi tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.